Kutoka chumba cha habari cha Masanja Television, hili ni pitio la mitandao. Tuko hapa moja kwa moja na leo tumeselelea mpaka kwenye peji ya Christina Shusho. Ni juzi juzi tu tumeshuhudia Christina Shusho akiwa Kenya na mapokezi mazuri kabisa na nyota yake inazidi kung'aa kwa kwenda mbele. Ila leo kurasa zake au kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram umejawa na picha nyingi sana, sura tofauti tofauti za mastaa wa Tanzania, watu kutoka kada tofauti tofauti pia wako hapo kwenye page, na anatuonesha kwamba kuna ujio mkubwa kabisa wa 2 in 1 events, japo bado hatujajua hii event itakuwa ina maana gani. Christina Shusho amekuwa na mwendo tofauti tofauti sana hivi karibuni. Tunafahamu ya kwamba tumemtambua sisi moja kwa moja kupitia uimbaji wake wa Injili, lakini tumeona waimbaji wengi hata ambao wapo katika ukurasa huu wa Injili wanatamani kufanya kazi na Christina Shusho. Tuliona mazungumzo ambayo yanataja kwamba Christina Shusho kuwa mbioni na kufanya kazi na Harmonize, lakini kazi ambayo anataja kwamba huo mpango haukuweza kukamilika. Ilikuwa ni kitu ambacho tunajiuliza sana sana sana. Na sasa hivi tukipita kwenye mitandao, chochote ambacho kinatokea huwa tunahisi sana inaweza ikawa ni trendi, inaweza ikawa ni kiki, inaweza ikawa ni kitu fulani kinahitaji kutengenezwa. Hivyo maswali kutokea kwa kile ambacho kilifanyika kwenye ibada zake wakati anamwombea Eric Omondi na hiki ambacho cha kumwongea Harmonize na hili linalokuja 2 in 1, tunajiuliza ni kipi ambacho kinaweza kuja hivi karibuni, na mizozo inakuwa ni mingi sana ya kuweza kujadili kuhusiana na hiki kitu. So sisi kwenye pitio la mitandao hii leo tumeliweka na kuweza kuangalia kwa kina ni kipi ambacho anaweza kunafanya, kwa sababu moja, ni anahitaji kufungua kanisa labda ambalo litahusisha watu wote, ndio maana 2 in 1. Lakini pili, anahitaji kufanya kitu ambacho kitakuwa 2 in 1 kwa maana ya kwamba atahusisha watu ambao wapo nje ya ukurasa wa Injili na wale ambao wako ndani ya ukurasa ya Injili kufanya kitu cha pamoja. Maana humu tumeona watu wengi sana, utaona kina Ali Kamwe, msemaji huyu, afisa habari kutokea Yanga, lakini vile vile tumemwona rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete, naye yuko humu ndani. Lakini vile vile tumeona kuna mtu ambaye anaitwa Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media Group. Wako wengi sana ambao cheki hapa na waona moja kwa moja ambao watakuwepo hapo kwenye hiyo hafla ambayo ameiandaa itakayofanyika Mlimani City. Je, una yapi ya kuongea kuhusiana na mwendo wa peji ya Christina Shusho kwa yale mengi ambayo amezidi kutuletea ama kututease kuhusiana na kuja kwayo? Sisi kama Masanja Television tumepitia kwenye mtandao, tumekuwa na tafakari, tukasema kwamba tukuletee na wewe uweze kutafakari pamoja nasi kwa kutuandikia hapa katika mtandao wetu wa YouTube chini kwenye comment, ili tuweze kufahamu kile ambacho na wewe unahisi kinaweza kuja hivi karibuni. Asante kwa kuendelea kuitazama Masanja Television. Sisi tunasema we do gospel.